Preaching of your gospel that no one will judge you, but we will preach the gospel with miracles.
Hakuna mtu atakayekuhukumu. Sisi tutahubiri injili yenye miujiza. Wewe hutaki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Unaingiaje kwenye reli ya mtu mwingine wakati una reli yako?
How do
Wewe endelea na reli yako.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema haleluya. Nataka uelewe.
I want you to understand.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hello. Na nyinyi watu ambao mnanisikiliza, usitegemee mambo yanapotokea katika maisha yetu kila mtu akasapoti.
Now, people that are listening to me, do not depend when things happen in our lives for everyone to support.
Wapo wanaosapoti, na namshukuru Mungu hata tulipopitia jambo hili la kawaida lililopitia hapa juzi.
There are people that will support, and I thank God even for what we've been through.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao makanisa mengine walisimama kuomba.
Other church, they stood and prayed.
Hao Mungu awabariki na awape neema.
May God bless and give them.
Walikuwa pamoja nasi katika maombi.
They were with us in prayers.
Hello.
Amen.
Lakini nimekwambia, mtu aliomba na sisi, mbariki.
But I tell you, a person will pray with us, bless them.
Mtu alikuwa hayuko pamoja na sisi, mbariki.
If they were not with us, bless them.
Hatujawahi kupewa kulaani watu.
We have never been given
Hatujapewa kuwalaani watu.
to curse.
Tumepewa kuwabariki watu na kuwaombea watu.
We were told to bless and to pray for people.
Kumbuka promotion, Bible inasema promotion haitoki kaskazini wala kusini.
Remember, the Bible says, promotion is not from the west or to the north.
Promotion inatoka kwa Bwana.
Promotion comes from the Lord.
Anayeweza kuinua watu ni Mungu mwenyewe.
Only God can lift people up.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema ni Mungu mwenyewe.
It is only God Himself.
Nimejifunza hayo na yamenisaidia sana.
I've learned those, and it has helped me.
Hatima yako, kuinuliwa kwako wewe kazini au kwenye biashara au kwenye huduma, ni Mungu mwenyewe anashika mkono wake.
Your destiny, for you to be lifted in a ministry of business. It is only God that will hold your hand.
Na ukianza kupambana na watu, unaondoka mwenyewe, unajitoa kwenye mkono wa neema.
And when you start to fight with people, you take yourself out. You move out of the hand of mercy.
Achana na watu, mwangalie Mungu, utaona neema.
Look on God, and you will see the grace.
Sema amen.
Amen.
Kuna neno moja Mungu alinipa wakati natafakari, kwa nini imekuwa hivi?
There's one word God gave me as I was meditating. Why have things happened like this?
Nini kimefanyika?
What has happened?
Mahali ambapo nilipata
In a place that I found,
sikutegemea, lakini lilitokea mahali hapo na lilinifikia, na Bwana akanipa hili neno
I did not expect, but it happened and it reached me. And the Lord gave me this word
kupitia njia ambayo sikufikiria ningelipata hapo, lakini nilipata.
through a way that I never thought that I would find it there, but I found it.
Sema amen.
Amen.
Na lilinisaidia sana,
And it helped me very much.
lilinisaidia sana.
Helped me much.
Kitabu cha Isaya
The book of Isaiah
41 10 mpaka 13.
41, 10 to 13.
Soma kwa sauti vizuri sana.
Isaya 41 kuanzia mstari wa 10.
10 mpaka 13.
Mstari wa 10.
Ongeza sauti.
Mstari wa 10.
Aha.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, niko pamoja nawe. Hilo ni neno ambalo lilikuja kati kati.
Usifadhaike.
This is the way that came in the midst
Sema amen. Kati kati ya dhoruba, kati kati ya dhoruba, kila mtu anaongea la kwake, lakini kuna mahali.
of the storm. In the midst of the storm. Everyone is speaking whatever they want. But there's a place.
Sema amen.
Amen.
Nililipata hili neno.
I found this word.
Sema amen.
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 Hello.
Amen.
Soma.
Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe.
Usiogope, mimi niko pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume kwa haki yangu.
Nitakutia nguvu, nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume kwa haki yangu.
Rudia tena,
Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe.
usiogope, niko pamoja nawe mimi Mungu.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika mkono wa kuume wa kuume kwa haki yangu.
Wa haki ya nani? Hebu sema haki ya Mungu, sio haki yetu, haki yake.
Haki yangu.
Endelea.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Si kitu na kuangamia.
Watakuwa si kitu na kuangamia. Endelea.
Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe.
Utawatafuta wala hutawaona. Wala wapiganao nao
Yes. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
watakuwa si kitu, watakuwa kama si kitu wale waliofanya vita juu yako. Na mimi nakupatia hilo neno, sema amen.
Why am I giving you this word?
Amen.
Mungu alinipatia kwa njia ambayo hutaweza kuamini,
God, He gave me in a way that you could not believe.
lakini nilikuja kwa wakati sahihi.
But it came at the right time.
Amen.
I love you. I love you. Pigia Yesu makofi. Nani atakufanya?
Who will make you?
Nini kitakufanya uwe strong, uwe imara?
What will make you strong?
Lazima uwe mtu wa imani.
You have to be a person of faith.
Ukilia unampa adui nafasi.
When you cry, you give a chance to the enemy. When you believe, you give God a chance.
Ukiamini unampa Mungu nafasi. Narudia tena.
I repeat,
Sema amen. Kuna roho, kuna falme, kuna ufalme wa adui katika maisha ya mtu.
there's a kingdom. There's the kingdom of the enemy and the life of a person.
Lazima uamini kuna falme mbili.
You have to believe there are two kingdoms.
Kuna ufalme wa Mungu kutenda kazi pamoja na wewe, au ufalme wa giza.
There's the kingdom of God working with you, and there's the kingdom of darkness.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Unapoacha kulia, unamfungulia Mungu mlango.
When you stop crying, you open a door for God as you believe.
Unapoamini, unapolia ni mlango.
When you cry, you open a door for the devil.
Sema amen.
Amen.
Juu ya jambo lolote katika maisha yako linapoinuka, uwe ni ugonjwa, liwe ni tatizo, acha kulia, anza kuamini.
Over anything in your life, as it arises, whether it is sickness, whether it is a problem, stop crying and start to believe.
Maana kuamini ni kumpa Mungu mlango, ni kumpa Mungu nafasi ya kufanya.
The meaning of believing is to give God a door, is to give God a position.
Kulia na kuhuzunika ni kumpa adui nafasi.
To cry and to be saddened is to give the people of Israel, when they saw the giant,
Wana wa Israeli walipoona majitu wakalia usiku ule, wakasema tumeona majitu mpaka tukajiona panzi.
they cried that we've seen and we saw ourselves a grasshopper.
Mungu akasema, Musa, hawa watu wamenidharau mimi.
Say, Moses, these people have despised me.
Kwa lugha nyingine, kulia juu ya tatizo linalokusumbua ni kumdharau Mungu.
That we cry over the problem that is afflicting you is to despise God.
Sema amen.
Amen.
Hello? Hello? Ngoja nikupe mfano mdogo tu.
I'll give you a small example.
Njoo pale baba. Wewe mwenyewe, yes, huyu hapo njoo. Kidogo kidogo umekuwa giant. Sema amen. Simama hapo. Uwe na amani. Sawa. Haya. Njoo katoto kadogo. Ah, umeshapo eh? Njoo, njoo. Njoo. Naomba kadogo zaidi ya huyu pia. Njoo, njoo, njoo tu. Vaa tu viatu vyako bana. Kadogo zaidi ya huyu. Kale kako wapi kale kabulldozer? Ah. Njoo hata wewe, njoo, kimbia, kimbia. Kimbia basi brother. Sema amen. Panda hapo. Nenda pale. Haya, uko na baba. Uko na huyu ni baba yake. Naka. Mwangalie, mwangalie yule kule. Sema amen. Hallelujah. Alafu huyu funga ngumi. Anamtisha yule kwamba nitakukung'uta. Alafu huyu analia mfano wake hamna, kwamba nimekwisha. Na yuko na nani? Tafsiri yake amemdharau, amemuona naye anapigwa na gari. Huyu analia mpaka na garagara za ameshika ameweka mikono wapi?
And hold his head
Kichwani. Lakini yule anatakiwa afanye nini? Huyu akimtishia hivi, yaani anaona kama anafanya mazingaombwe, kwa sababu hajijui hata anamtishia nani.
as she's threatened. Despise. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana ana giant.
Because he has a giant.
Wana wa Israeli kitendo cha kulia kwa sababu ya majitu wanayoyaona ni kitendo cha kumshusha Mungu wao, kumwona Mungu wao yuko chini.
The people of Israel, the fact that they were crying because of the giants, it is an act of humiliating God, that our God is low.
Sema amen.
Amen.
Mungu akasema, Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini?
God said, Moses, how long will they humiliate me?
Sema amen.
Amen.
Watanidharau mpaka lini?
How long will they humiliate?
Lakini Joshua na Caleb wakawaambia watu, msiogope, tunaamini Mungu, itakuwa kama alivyosema, tunaenda katika ile nchi.
But Joshua and Caleb, they say to the people, do not believe it shall be as we're going to the land.
Tayari walifungulia mlango wa Mungu kutenda kazi.
They open the door for God.
Mungu akasema Joshua na Caleb wataingia nchi yangu ya ahadi.
God said, Joshua and Caleb, they will enter into the promised land.
Sema amen.
Amen.
Uwe na amani. Sasa huyu akianza kulia, baba yake badala ya kumpiga yule atampiga makofi huyu.
Now, while this one starts to cry, the father, instead of slapping and slap, why are you crying and I'm here?
Pumbavu. Unalia wakati niko hapa. Sema amen.
Amen.
Unalia wakati niko hapa.
You're crying and I'm here.
Kwa nini?
Why?
Tayari baba yake anajijua yeye ni nani, na lakini mtoto wake hamjui baba yake ni nani.
The father knows who he is, but the son does not know who the father is.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi, o zaidi kumfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu. Inua mikono yako juu.
Lift up your
Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. O zaidi o zaidi mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi o zaidi fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu. Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu pale ulipo.
Lift up your hands. Give thanks to God.
Mwambie Bwana asante.
Lord, I thank you.
Paza sauti ya shukrani,
Raise your voice of thanksgiving.
paza sauti ya shukrani,
Raise your voice of thanksgiving.
paza sauti ya shukrani,
Raise your voice of thanksgiving.
paza sauti ya shukrani,
Raise your voice of thanksgiving.
paza sauti ya shukrani.
Raise your voice of thanksgiving.
Inuka pale ulipo, simama, inua mikono yako juu.
Stand. Lift up your hand.